Karibu sana katika makala ya kilimo, na siku ya leo tutazungumzia swala zima la uhifadhi nafaka, mbinu bora zinazotumika katika uvunaji wa nafaka, pia mbinu bora za uhifadhi wa nafaka baada ya mavuno pasipo na kutumia sumu. Shirika la Helvetas Tanzania kushirikiana na Uswisi wamekuletea mradi wa uhifadhi nafaka salama, na mradi huu katika mkoa wa Rukwa umelenga mkoa mzima, Rukwa pamoja na Katavi. Na siku ya leo tutazungumzia mradi huu katika bonde la Ziwa Rukwa. Bonde la Ziwa Rukwa linasifika kwa ukulima bora pamoja na ufugaji. Mradi huu ulianza mwaka 2019 na mpaka sasa umefanikiwa kuwafikia wakazi wote, wanakijiji wote wa mkoa wa Rukwa. Ninayekuletea makala hii ni mimi Pasco Mauricio. Nimefanya jitihada za kumtafuta meneja mradi, na yeye alikuwa na haya ya kuzungumza kuhusu mradi huu wa uhifadhi nafaka salama mkoani Rukwa.
Jina naitwa Lembris Liza, ni meneja mradi wa hifadhi nafaka salama. Mradi huu ulianza 2019 ambapo pamoja na mengineyo tunatoa hamasa kwa jamii kuachana na matumizi ya kemikali au viuatilifu katika utunzaji wa nafaka manyumbani na hata kwenye maghala. Vile vile tunawapa elimu kuhusu kuanzia uvunaji mpaka inapofika store, na ile hatua ya mwisho tunawahamasisha kutumia mifuko ya hermetiki badala ya kutumia sumu. Kwa mwaka jana tu pekee tulitoa mafunzo kwa vijana 125 katika mkoa wa Rukwa na Katavi, na katika hao asilimia 35 walikuwa vijana wa kike. Na hao vijana wao na wao walikwenda kutoa mafunzo kwa wakulima na waliweza kufikia wakulima 4,500 kwa kuwapa mafunzo kuanzia hatua ya kwanza uvunaji mpaka katika kuweka vyakula kwenye maghala, na baadaye wakahamasisha kutumia mifuko ya hermetiki na waliweza kuhifadhi kwa wastani wa kila kaya ilikuwa na gunia karibu mifuko 10 ya hermetiki ndani ya store. Kwa ujumla matokeo tuliweza kuyaona kwa sababu vijana hao zaidi ya kutoa elimu na wao wamefaidi kwa kuuza hii mifuko ya hermetiki na kujipatia kipato, na pamoja na turubai pia kwa ajili ya kuanikia nafaka. Kwa hiyo wamekuwa kama wajasiriamali huko vijijini, na wakulima pia wametoa ushuhuda wao kuhusu ubora wa mifuko hii kwamba hakuna mdudu hata mmoja ambaye aliweza kupenya ndani ya mifuko hii kwa sababu inazuia hewa, na kwa kufanya hivyo wadudu wanakufa. Kwa mwaka huu tumeona matokeo mengine makubwa zaidi kwa sababu tumeongeza vijana zaidi ya 150. Kwa hiyo jumla sasa hivi tunakaribia 300 ambao wako vijijini wanatoa elimu kwa wakulima wakishirikiana na maafisa ugani ambao katika ngazi ya kata. Changamoto kubwa tulionayo ni kwamba maeneo ni makubwa na wakulima ni wengi sana na rasilimali tulizonazo ni chache. Kwa hiyo tuna hitaji kubwa la kushirikiana na serikali, halmashauri ili tuweze kuunganisha nguvu ya pamoja na kuweza kuelimisha wakulima kuhusu matumizi ya hifadhi nafaka salama. Vinginevyo kwa upande wa masoko yanaweza wakulima wakishindwa kutengeneza au kuandaa nafaka nzuri, basi kuna madhara ya wakulima kukosa soko la mahindi lenye ubora na hawataweza kusafirisha kwenda nje kwa sababu yatakuwa hayana ubora. Ila kwa mwaka huu tunaona kama kuna matokeo chanya. Kuna baadhi ya wanunuzi wakubwa ambao hatukuwa nao mwaka jana, mwaka huu wameanza kufika na wanahitaji tani nyingi tu za mahindi. Kwa hiyo ni fursa kwetu kutoa elimu kwa ajili ya manufaa na uchumi wa mkoa wetu wa Rukwa na Katavi. Tunatamani kuona watu wote wakitoa hamasa, hasa viongozi wa ngazi ya kuanzia ngazi ya chini kitongoji mpaka ngazi ya wilaya, tuweze kushirikiana kwa pamoja na kuhamasisha pamoja na vyombo vya habari. Kwa kweli tunawashukuru sana, mwaka jana mliweza kutangaza sana na kuita vijana kuweza kushirikiana nao kwa ajili ya kutoa elimu ya hamasa ya hifadhi nafaka salama. Kwa hiyo tunatoa wito kwa upande wa taasisi binafsi, wajasiriamali pamoja na serikali kwa ajili ya kushirikiana nao ili tuweze kuunganisha nguvu zetu na kufanikiwa.
Baada ya kumsikiliza meneja mradi wa uhifadhi nafaka salama, kama nilivyokuambia msikilizaji, kwa leo tutakuwa bonde la Ziwa Rukwa, bonde linalosifika kwa ukulima. Na sasa tuko katika kijiji cha Mpete, kata ya Mwadui, na hapa tumekutana na mkulima kiongozi. Tumsikilize mkulima kiongozi anazungumziaje teknolojia hii mpya ya mifuko ya kihemetiki na uuzaji na uzuiaji wa upotevu wa mazao angali bado yapo shambani kwa kutumia mbinu bora za uvunaji, uhifadhi wa nafaka salama.
Kwa jina naitwa Agripina Pius Kilolo, ni mkulima kiongozi niliyeteuliwa katika kijiji cha Mpete, kata ya Mwadui. Pale mwanzo tulikuwa tunatumia sumu na kuweka kwenye mifuko ya kawaida, na pale ilikuwa inasababisha hasara kubwa, kwa sababu mifuko inabidi ukanunue mingi ya kutosha kwa sababu ya kutolea kule shamba na kuleta nyumbani, na unakuta mahindi kutoa kwenye mifuko ya kawaida kutoka shambani mpaka nyumbani unakuta inachanika, kwa hasara mara mbili, inachanika. Kwa pale inabidi ukanunue tena mifuko mipya ulete nyumbani upige, na kupiga tulikuwa tunapigia chini, kwa tayari mahindi yanakuwa meusi, yanakuwa tayari yameshaisha ubora. Na alafu baada ya pale ambapo yakipigwa yakiwa meusi, kuja kuyazoa tena kuweka dawa tayari pia ni hasara. Dawa ina gharama, wafanyakazi inatakiwa watafute, wachukue mahindi waingize ndani, hapo hujapiga dawa, inabidi tena watoe ndani uyalete nje ili upige dawa, tayari ni gharama mara mbili. Kwa muda mwingine mahindi tulikuwa naweka dawa, lakini unakuta tayari yamebunguliwa na wadudu. Kudhibiti na dhibiti kwa naweza nikasema asilimia kubwa, asilimia 99, sababu pale mwanzo tulikuwa hatujapata elimu, ila kwa sasa mimi nilipopata elimu nimeelimisha watu wengi na sasa hivi wamebadilika, na hali ya kuvuna kuanzia shambani upotevu sasa hivi hakuna kwa asilimia kubwa kabisa, kwa sababu watu kwanza kuna wengine wanakata wanaweka kwenye mabiwi, pale kwenye mabiwi wanatandika turubai. Wakishatandika turubai, wanapotoa mahindi kwenye mti wanatupia kwenye turubai. Kwa hiyo pale upotevu hakuna, na wanatenganisha yale ambayo tayari shapata sumu na yale ambayo hayana sumu.
Okay, labda na hali ya soko unaizungumziaje baada ya kufuata mbinu zote hizo hapo bora za uvunaji?
Hali ya soko kwa kweli ni nzuri, kwa sababu sasa hivi kuna wafanyabiashara kutoka nje wengi wanakuja na mikoa mbalimbali wanakuja kununua mahindi yaliyo bora ambayo hayana sumu na yako vizuri.
Okay. Na labda ni mbinu gani ambazo unazitumia pia kuhakikisha kabisa unawasaidia wakazi wa kijiji chako au wakazi walioko karibu yako kuitambua fursa hii hapo ya kuuza teknolojia hii hapa ya kisasa, lakini kutumia mbinu bora juu ya uvunaji?
Kwa pale kijijini nasema ukweli kwa sababu wa pale kuna mwenyekiti kwanza wa kijiji amenipa ushirikiano mkubwa. Kila mkutano ambao ulikuwa unafanyika walikuwa wananiita na ninatoa elimu, na elimu inapokelewa vizuri mpaka wengine wananifuata nyumbani wanasema, tueleze vizuri kwa kutulia, pale hatujakuelewa vizuri. Na waelekeza vizuri na elimu wameipata vizuri, na mifuko inanunuliwa kwa kiasi kikubwa.
Okay, kwa nafasi yako uliopo kama mkulima kiongozi, we ni kiongozi wa wakulima wengine wote, na kwa muda huu hapa pia unaweza ukawaambia labda kitu wakulima ambao wanakusikiliza, lakini pia na wale vijana pia ambao hawajapata fursa ya kuuza teknolojia hii hapa ya mifuko ya kihemetiki.
Kwa wanaonisikiliza kwa sasa, kwa vijana, kwa kijana mwenzangu anaweza akajitolea mwenyewe kama ana shilingi labda 80,000 au hawezi kuipata hiyo hela. Madili ni mengi, anaweza akafanya dili lolote akapata hiyo hela nusu, akaendea mifuko akaja akauza, kwa sababu ukiuza mfuko ukinunua 4,000 au ukinunua 4,000 ukija ukiuza 4,500 au 5,000, tayari hela inafanyaje? Inaongezeka.